Bwana mtani sasa na fainali mbili mkononi kwake, fainali ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya kwamba fainali zote mnazo nyinyi. Mechi ya ubingwa uliniahidi kwamba fainali ya Singida itakuwa ni miongoni mwa fainali ambayo itakuwa ni ya kupashia viungo, na kweli imekuwa, na bahati ambayo kwa muda mrefu nilimwomba Mwenyezi Mungu nikutane na wewe. Kabla tujapiga story mbili tatu, nipe kitu kwanza.
Labda niwaambie tu Singida alibana bana akajua atatoboa, kumbe Yanga tuna watu bwana, hatimaye wameumia. We ukinuna nuna sana fainali tushaingia. Wananchi hatuna baya na tukifaa hatuozi. Yanga kama kawaida ushindi tushazoea, tumemkanda Singida. Tumemkanda Singida paleo wameumia. Usichukulie barida, Yanga itakuwa. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto. Kazi kama hiyo kaka.
Bwana, Singida walijaribu kukaza bomba, wakalivuta kweli kweli, lakini Nasreddine Nabi kwa uongozi wake kamuingiza mwamba Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa tishio sana barani Afrika, ameingia kambani.
Naam.
Umeuonaje ubora wa Fiston Kalala Mayele kwa nidhamu ya mpira ambayo amekuwa nayo wakati kaingia?
Afundi unavyomzungumzia Fiston Kalala ni Mayele, one of the best striker kutokea katika nchi hii. One of the best striker kutokea katika nchi hii, East and Central Africa. Ninavyoongea na wewe sasa hivi vilabu vikubwa vinaumiza kichwa kwa Fiston Kalala Mayele. Style anayocheza, the way anavyoscore, anavyowakimbiza mabeki, stamina, yani kila kitu ametimia. Yani anashinda kwa miguu yote, sijui vichwa, yani kila style unayotaka Mayele kufurahisha anaweza akaitumia na akapata magoli. Kwa hiyo ni striker ambaye Yanga tumebahatika kuwa naye na tunafurahi. Mambo yake unayoona anayoyafanya.
Wana una fainali mbili.
Ndio.
Sasa hivi una jukumu la fainali zote mbili wako. Kama shabiki, kwanza fainali hizi unazipashia vipi moto?
Fainali hizi kwanza zote ni ngumu, sio kwamba rahisi, lakini mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu. Nitaanza fainali ya kwanza ambayo ni ya CAF Confederation ambayo wenzetu hawajawahi kufika stage ambayo sisi tumefika. Kwa hiyo wamepambana, wameishia patupu. Hiyo timu kwanza inayoshindania mashindano ambayo tunashindana sisi, wao wameshindwa kupambania, hawapo kabisa. Yaani sasa hivi Tanzania peke yake ipo Yanga na Central Africa, Afrika nzima anaipambania watu weusi ni huyu Mamelodi Sundowns. Bahati mbaya jana ametoka, amebakia da Young Africans ambayo ipo fainali. Kwa hiyo anatuwakilisha vyema. Kwa hiyo tunajivunia kwa Yanga na fainali zitakuwa ngumu, tutapambana. Atakuja huyo nani? Huyo Semu Alja Benjamin Mkapa atakandwa, tutaenda kwake tutamfanya kama tulichomfanya Marumo, kama tulichomfanya Rivers United, kama tulichomfanya TP Englebert Mazembe. Hii ni Yanga tishio ugenini kama nyumbani. Tutakuja fainali yetu nyingine ambayo tutacheza na nani?
Na Azam.
Na Azam. Azam wauza ukwaju, hawezi kutuzingua sisi. Ya Azam wauza ukwaju. Kwa hiyo sisi tutawakanda basi tutamaliza shughuli. Mambo kama hivyo.
Bwana, baada ya hapa safari ni kwa Mkapa. Fainali ya kwanza unaizungumziaje sasa? Sasa hivi ni maandalizi sasa ya kuiwaza fainali ya michuano ya klabu bingwa ama michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Niwaambie wa mashabiki wa Singida, sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja kusapoti timu yetu, na wao watoke Singida waje Dar es Salaam kuja kusapoti timu dhidi ya USM Alger. Tumkande Benjamin Mkapa. Tuna uhakika hawezi kutoboa kwa 99%. Hawezi kutoboa kwa kikosi tulichonacho, kwa kocha tuliye naye na uongozi tulionao na mashabiki wa Yanga tuliokuwa sisi. USM Alger hatoboi.
Mimi nakushukuru sana kaka.
Asante sana brother.
Bwana, hapa nilikuwa na mzee wa mashairi, umesikia mawili matatu kutoka kwake. Ni baada ya dakika 90 kuamua. Hongereni sana wananchi. Fainali mbili mikononi mwenu. Fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo mtaenda kukutana na Azam, lakini fainali ya USM Alger ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unaumbwaje wewe usishabikie Young Africans? Tusogee pengine tuwasikize mashabiki.